Spika, Zanzibar kwa ujumla inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Changamoto hiyo ni kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ujuzi unaohitajika katika soko la ajira. Hata hivyo, serikali inachukua jitihada mbalimbali za kupambana na tatizo hili ikiwemo kuanzishwa kwa wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao una lengo la kuimarisha sekta ya ujasiriamali ikiwemo mafunzo, miundombinu ya uwezeshaji, mitaji, mikopo na masoko. Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma, binafsi na washirika wa maendeleo kama Shirika la Kazi Duniani ILO imeandaa na inaendelea kutekeleza programu mbalimbali za kukuza uajirikaji kwa maana ya kujiajiri na kuajirika kwa vijana. Programu hizo ni pamoja na mafunzo kazi, apprenticeship na mafunzo ya muda mfupi ya kukuza ujuzi. Programu hii inaongeza ujuzi wa vijana kujikita na fani mbalimbali za ajira ili bidhaa zao ziwe na ubora na zitambulike, ziweze kukubalika ndani na nje ya nchi. Mafunzo haya yatasaidia kupata fursa za ajira kwa vijana katika sekta mbalimbali za uwekezaji na kupata mahusiano mema katika kazi zao kutokana na kuwa na ujuzi unaohitajika. Serikali inaendelea kujenga vyuo vya amali ili kuwawezesha vijana kuongeza ujuzi katika fani mbalimbali ili waweze kujiajiri na kuajirika katika sekta mbalimbali nchini. Mafunzo haya yanaendeshwa kwa kuwashirikisha wawekezaji katika sekta na maeneo tofauti. Kwa hivyo tutaangalia zaidi wawekezaji wa Kiembe Samaki wanahitaji nini kwa jamii ya Kiembe Samaki ili tuijengee uwezo jamii hiyo.